Ilikuwa ni Januari 12, 2026. Kwa Tanzania, taifa la Afrika Mashariki, ni siku ya mapumziko ambapo shughuli za serikali zile zisizo za dharura hazifanyiki, lakini hospitali, polisi na kazi zingine za dharura mambo yaliendelea, ambapo Watanganyika na Wazanzibari, yani Watanzania wa leo hii, wanakumbuka siku ya Zanzibar ilipokombolewa kutoka katika makucha ya Sultani Jamshid bin Abdullahi. MwAnA kWeTu akiwa kwake alitazama baadhi ya makala zilizoandikwa na kutayarishwa siku hii na wanahabari wa Tanzania. Aliona makala kadhaa, lakini alivutiwa na makala moja ya Maggid Mjengwa ambapo blog ya Fullshangwe waliitumia kama ilivyo. Siku moja nyuma, yaani Januari 11, 2026, Maggid Mjengwa mwenyewe alimpigia simu MwAnA kWeTu na walizungumza mambo kadhaa.
Anasoma. Sisi ndo watu wa zamani. Labda tuishiwe nguvu ya kumacho asione. Akiwa anaona sisi kazi yetu tunaona huyu, hebu nisome, nitaokota hapa. Sababu kuishi ni kujifunza, unapata kitu kipya kupitia tafakuri zako, maandiko yako. Mimi najiuliza hiki kizazi cha Gen Z kinaelewa unachokisema? Tuna shida, yaani kwanza kusoma hawawezi kusoma yaani wanachoka. Unaona kabisa watu hata uwezo wa kuinterpret, tafsiri, kusoma, kuanza kuscan, kutafsiri, kurudi kucomment, yani wanachoka. Yani zile hoja unapokwenda nao hawajui wewe mantiki yako. Kuambia it's very bad, kitu kibaya sana. Kikubwa mtihani wetu wa darasa la saba na aina ya shule ya msingi tuliyosoma, aina ile ya elimu ya tuliyoipata, kuna watu hapa leo wangepata shida. Nakumbuka mtihani tulikuwa tunaambiwa kabisa utapewa kifungu cha kusadikika labda Shaaban Robert cha kitabu chake, some alafu pale uandike alikuwa anafikiri nini. Leo wale watu wao wakiandikiwa maswali kama hayo hata wakiwa form 3, form 4 hawasingeweza. Nakweza bana, mimi naona tunavyozidi kwenda ndo hali inazidi kuwa mbaya, kwa sababu kwenye malezi na makuzi huko kuna mahala tulimeshapotea. Sasa tunahangaika na juu huku, kumbe mtoto anapokuwa na miaka mwaka mmoja mitano, role model wake ni nani? Kwanza, where are the fathers? Akina baba wako wapi? Wakati mwingine tunawazungumzia jamii ambayo wewe unachoandika wao hawapo, wako kwenye dunia nyingine kabisa, yani hawatuelewi. Wasema hao watu wa nchi gani, wa dunia gani hao wanatuandikia hiki kitu? Yaani huyu mtoto kijana unayemwandikia kwenye dunia unayoiandikia.
Huku msikilizaji wangu, naomba utambue kuwa MwAnA kWeTu na Maggid Mjengwa ni watu wanaofahamiana sana kwa karibu. Kumbuka hapa MwAnA kWeTu ndio ameamka sasa, lazima apike kifungua kinywa. Akakagua jikoni kwake, akabaini kuwa hana majani ya chai. Haraka haraka akanunua katika duka jirani, kisha kurudi na kuanza kupika chai hiyo. Chai yake haraka, huku akilini mwake anajiuliza, leo mapinduzi, Watanzania wenzake wapo majumbani, je, inapita bure bila yeye kutayarisha chochote kwa ndugu zake? Chai hii ikabandikwa mekoni. MwAnA kWeTu akachukua chapati mbili mezani, akatengeneza kachumbali vizuri, kachumbali maridadi, akaanza kunywa chai yake. MwAnA kWeTu akanywa mafundo matatu ya chai na vipande vya chapati kadhaa, kisha akilini mwake Yakamjia majina matatu ya Watanzania ambao ni marehemu siku ya leo, nao ni marehemu Thabit Kombo, marehemu John Guninita na marehemu Richard Tamu Kiza. Kumbuka msikilizaji wangu, MwanaKwetu anakunywa chai yake katika kikombe chake cha plastiki cha rangi ya kijani, ikiwa iko top cup, yani imejaa mpaka juu. Kichwani kwa MwanaKwetu akakumbuka kisa hiki.
Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM. Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up.
Nyie vijana sikilizeni, hapa wapo Wasomali, hapa wapo Wamanga, hapa wapo Waarabu, hapa wapo jamii ya Wazungu, ambapo jamii zote wote hapa sote ni Watanzania. Nyinyi weusi msijifanye bora kuliko wenzenu. Sisi sote ni sawa, sote ni Watanzania. Ili sio hapa kwa wana CCM tu, iwe katika kugombea uongozi, iwe katika kazi, iwe shuleni. Kama mnamchagua kaka mkuu au dada mkuu, sisi sote ni sawa. Hayo maelezo anayatoa John Guninita katika eneo la Umoja wa Vijana wa CCM, jengo la makao makuu la umoja huo pale Dar es Salaam, kwa chini jirani na shule ya sekondari ya Aga Khan Mzizima, katika kiwanja kilichokuwa wazi wakati huo. Vijana wengi wamekaa chini, yeye kiongozi kasimama mbele. Hii nadhani ni kati ya mwaka 1987 hadi mwaka 1988, maandalizi ya miaka 10 ama 11 ya CCM. Wakati Guninita anaongea, wakaja jamaa wa Bakhresa wakatuletea ice cream nyingi katika madeli mengi, vijana umero ukatujia.
Bila Chama cha Mapinduzi, wapinzani wangetoka wapi? Bila Chama cha Mapinduzi, mshikamano tungepata wapi? Bila Chama cha Mapinduzi, Kiswahili kingesemwa wapi? Bila Chama cha Mapinduzi, heshima ingetoka wapi? Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, chama kiheshimiwe. Wow, wow, wow. Chama jamani, chama, chama kiheshimiwe.
Msikilizaji wangu, naomba niongeze na hili. MwanaKwetu alishiriki katika shughuli hii kwa kulazimishwa sana na marehemu mama yake Mwalimu Doros Mlemeta, ambaye alikuwa mwalimu shule ya msingi Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, akisema nikishiriki nitapata tracksuit, kofia na laba bure. Kumbuka Comrade Guninita yuko mbele, akasema msiwape vitu vya baridi, msiwagawie, hawaja kunywa chai hao, kwani chai yao bado, wapeni chai na mkate mmoja wawili wawili, mkate ule kama soli ya viatu, kisha wapeni hizo ice cream, maana wametoka kufanya mazoezi. Guninita akasema namalizia sasa hivi. Sultani na jamaa zake walikuwa washenzi sana. Alikuwa anawachukua vijana na wapa kazi ya kuchimba mashimo ya minazi ili wapande minazi. Kwa desturi, mnazi unachimbiwa shimo refu kidogo ambalo lilikuwa kama urefu wa nusu ya binadamu, yani tangu nyayoni hadi kiunoni. Vijana wa Zanzibar wenyewe na vijana wageni waliokwenda Zanzibar kutafuta maisha walifanya hizo kazi ili kupata pesa za kuishi. Hapa wanafanya kazi hiyo kwa ujira mdogo. Kumbe katika kazi hii kulikuwa na ushenzi unafanyika wakiwa kazini. Unapopewa kazi mbali na wenzako, kisha unachimba mashimo yako kadhaa, ukishakuwa unakaribia kumaliza, labda kwa hesabu umechimba mashimo 100 ili siku nyingine mje kupanda, anakuja mjinga mmoja, mpumbavu mmoja, mshenzi mmoja. Wewe upo shimoni, anakuvua nguo Na wenzake wanakuvua nguo kwa kukuvamia, kichwa chako kiko chini, kisha wanakulawiti. Kwa kuwa upo ndani ya shimo hauwezi kupambana, na wakishafanya hivyo sasa wanakwambia tuwe tunaendelea na huu mchezo.
Wakulima na wakwezi
Vijana wengi mara baada ya kufanywa hivyo walikasirika na kutokwenda kufanya kazi katika viunga vya minazi vya sultani. Hilo liliongeza chuki kwa utawala wa sultani, na hapo ndipo Afro Shirazi Party iliungwa mkono mno, maana ubaya wa sultani ulikuwa na ushahidi mioyoni mwa vijana.
Walioikusudia, wakafanya yao kazi walioikusudia, tena bila pingamizi pingamizi, Mungu kawajalia. Tena bila pingamizi pingamizi, Mungu kawajalia. Mungu kawajalia, Mungu kawajalia. Tena bila pingamizi, Mungu kawajalia. Wakuu wa mapinduzi, mapinduzi, watu na waombea.
John Guninita anaongea mbele, MwAnA kWeTu siku hii yupo na kundi la vijana wamekaa chini wanamsikiliza. John Guninita akauliza, haya mambo ni mazuri? Vijana wakajibu sio mazuri. Akauliza, haya mambo ni mema? Vijana wakajibu sio mema. Haya mambo ni ya heshima? Vijana wakajibu sio ya heshima. Haya mambo ni ya haki? Vijana wakajibu sio ya haki. John Guninita akaendelea kuongea, ndiyo maana ASP, TANU, Kuba, Misri na wenzetu wengine waliungana na Wazanzibari wanyonge kupambana na sultani hadi akaondolewa madarakani. Hawa Kuba akina Fidel Castro ni weupe, Misri hivyo hivyo, lakini walikuja kutusaidia kama binadamu wenzetu na wenzao waliokuwa wakionewa, na hivyo na ndiyo maana hapa mpo rangi zote na makabila yote ya Tanzania. Sisi sote ni Watanzania. John Guninita akasema yeye hakuwepo Zanzibar, lakini kisa hiki alisimuliwa na marehemu Thabit Kombo. Baada ya maneno haya akawaaga vijana wale na kuondoka zake.
Fanye kazi rais twakuachia. Wakuu wa mapinduzi, mapinduzi, watu na waombea. Wakuu wa mapinduzi, mapinduzi, watu na waombea.
Pale vijana wakanywa chai hiyo na mkate mmoja, watu wawili wawili, kisha kila mmoja kupewa ice cream za Bakhresa na kugawiwa tracksuit na kofia moja moja kujiandaa kwa zoezi lililokuwa mbele yao. Msikilizaji wangu, na kuomba ukumbuke kuwa MwAnA kWeTu anakunywa chai yake Januari 12, 2026, huku akikumbuka chai ile ya CCM mkate mmoja watu wawili wawili, vijana wawili wawili mwaka 1988, na haya anayakumbuka tu akilini mwake, pia akikumbuka mama yake mzazi alipokuwa akimlazimisha kwenda kule. Adeladius mwanangu, nenda nenda utapata tracksuit. MwAnA kWeTu pia alimkumbuka Richard Tambwe Hiza, ndugu yake wa Temeke, Mbagala, Dar es Salaam. Siku moja kwenye kampeni ya ubunge CCM jimbo la Mbagala mwaka 2015 akasema maneno haya: viongozi wa sasa wa CCM hawakuona ule uchungu wa hekaheka za kudai uhuru na mapinduzi. Hawajui kuwa mambo haya yalianza kama utani, malalamiko, jamani mnafanyiwa hivi, jamani mnafanya vile. Watu wakawa wanaacha kazi za kwa mkoloni kama utani, hadi mwisho mabadiliko yakawadia. Viongozi wa sasa wanaongea sana, vitendo kidogo na kusikiliza hakuna. Wakati wenzao akina Julius Nyerere walikuwa wanasikiliza mara 365 na kuongea mara moja tu. Sasa wewe unaongea mara 365 kisha kusikiliza mara moja. Hauwezi kufanikisha mambo ya watu, maana mambo ya watu huyajui. Mie nipo nao CCM, mkuu wa propaganda. Nikiongea wanasema rais usimsikilize Tambwe Hiza, ukimsikiliza huyo ni kafu, Tambwe Hiza huyo Chadema. Sasa unawashangaa, mimi nipo na nyinyi bado mnasema mimi ni mpinzani. Sasa kule wapinzani mimi wananiita msaliti. Haya maneno yakijirudia lazima niende huko huko, si ndiko mnapo nasabaisha? Na pengine huko ndipo Mungu anataka niwe.
Wakulima wakulima hapo walipokutana, maneno waliyosema, tutashinda kwa nguvu zake Karima.
Kumbuka msikilizaji wangu, MwAnA kWeTu anakunywa chai yake hii ya Januari 12, 2026, ambapo haya anayakumbuka tu na lile la awali alilikumbuka la John Guninita na kisa kile cha marehemu Thabit Kombo na mwisho kisa cha Richard Hiza Tambwe. MwAnA kWeTu anavikumbuka. MwAnA kWeTu chapati zake mbili na kachumbari na kikombe cha chai ziliingia tumboni mwake na kumtia nguvu. Ndipo alipoamua kuyatayarisha makala haya ili na wewe msikilizaji wake akushirikishe.
Mpenzi we, bahati nzuri nitapata lizo mwezi ujao. Oh, mpenzi we, tutaonana nitapokuja huko siri. Mpenzi we, bahati nzuri nitapata lizo mwezi ujao. Oh, mpenzi we, tutaonana nitapokuja huko.
MwAnA kWeTu anasema nini siku ya leo? Kwa hakika kisa cha marehemu Thabit Kombo juu ya tabia mbaya za sultani na jamaa zake kinajieleza vizuri, na viongozi wa leo wafahamu mapinduzi ya kweli sio kwenda uwanjani na watu kuvaa suti, kulingishiana, huyu kapendeza, huyu hajapendeza, magwaride, au huyu kawa kwanza kuingia, huyu kawa pili kuingia. Hayo sio mapinduzi ya kweli. Mapinduzi ya kweli ni kutatua yale ambayo mambo yanayolalamikiwa na wananchi. Ndiyo maana TANU na ASP, Kuba, Misri na wengine hawakuungana kumtoa sultani kwa hayo ya sherehe, kwa hayo ya mikogo na gwaride, bali shabaha na nia ni kuwasaidia wanyonge waliokuwa wakinyanyaswa na kulawitiwa na sultani na washirika wake. Hapa haiwezekani tunashirikia mapinduzi ya Zanzibar huku katibu mwenezi wa CCM Taifa yupo, huku Mtanzania mwenzake aliyewahi kushika nafasi hiyo hiyo na msimamizi mkuu wa kampeni za urais wa serikali iliyopita hivi punde ya John Pombe Magufuli katekwa na hajulikani alipo. Sasa kama katibu mwenezi mstaafu, balozi wa nchi kadhaa katekwa, mbunge wa zamani wa bunge la Jamhuri ya Muungano katekwa, mwana CCM katekwa, wewe mlinzi wa katibu mwenezi wa sasa upo salama? Wewe katibu mwenezi wa sasa CCM Taifa uko salama? Wewe mwananchi wa kawaida upo salama? Ndugu Humphrey Polepole kaongea, kayasema ya moyoni. Yeye ni Mtanzania, yeye ni kiongozi.
Wapo watu viongozi leo hii Polepole kawatengeneza. Sasa akaongele wapi? Kule Kuba au Malawi? Kutekwa kwake hakukubaliki. Hapa tukisema ndiyo yale yale ya kuchimba mashimo ya minazi na kuwalawiti vijana, itakuwa sio sahihi. Wazanzibari walivunja ukimya wakaungana na jamaa zao hadi sultani akaondolewa. Hapa CCM lazima itambue ni chama cha namna gani. Hali sio nzuri. Haya yanaonekana mitaani na yale yaliyoonekana vijijini Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata ni ushahidi wa hali hiyo na ushahidi wa hali ilivyo. CCM ilipaswa kuyaona mapema na kuyafanyia maamuzi haraka, sio kungoja kamati. Kamati ya nani? Tume ya nani? Kwani kwa sasa CCM hakina macho? Basi CCM tukinunulia miwani ili kiweze kuona, maana hiki ni Chama cha Mapinduzi. Rejea maswali ya John Gudenita kwa vijana wale siku ile. Haya mambo ni mazuri? Haya mambo ni ya heshima? Haya mambo ni mema? Haya ni mambo ya haki? Kiongozi mzuri lazima uwapende vijana wako. Chochote utakachowafanyia vijana ni hatari, maana vijana wana nguvu ya mwili na akili. Wewe ni mtu mzima, akili imechoka na nguvu hauna, labda kuwatumia vijana wengine. Je, utawatumia vijana wengine hadi lini? Kiongozi mzuri anawapenda vijana wake. Kiongozi mzuri anawatendea haki raia wake. Kiongozi mzuri anaongea mara moja, na kiongozi mzuri anasikiliza mara 365. Ndivyo walivyofundisha kina Marehemu Thabit Kombo na kina Julius Nyerere. Kama unasikiliza mara 365, hauwezi kuwapiga vijana wako risasi. Hauwezi mtu yoyote hawezi kubakwa wala kulatiwa. Hawezi mtu yoyote kutekwa. Hawezi mtu yoyote kufungwa gerezani. Na vyombo vya ulinzi na usalama haviwezi kuchukiwa na raia wake. Hebu tujiulize, mtu anaweza kuwa yupo katika majukumu, lakini kama binadamu timamu anajiuliza, hivyo hapa mimi niko salama? Yasije kunikuta ya Mdude Nyagali, yasije kunikuta ya Ali Mohamed Kibao, yasije kunikuta ya Humphrey Polepole. Jiulize, hawa unaofanya nao kazi wanakufikiriaje? Hawa watu wananionaje? Hawa watu wana amani na mimi? Hawa watu wananiombea nini? Wananiombea heri au wananiombea shari? Omba Mungu akufungulie mioyo ya binadamu wenzako, utaliona hili. Mwanakwetu, sina mengi. Kumbuka tu Mwanakwetu upo.
Wamemchokoza bea.
Raisi, the street president.
Watu tuko bize, tuko bize, kichwani tuna vitu vingi. Watu tuko bize, watu tuko bize, tuko bize, kichwani tuna vitu vingi. Watu tuko bize.
Watu tuko bize, muda sio rafiki, hatutaki stori za wasanii. Kwanza huo mziki mnaimba tu ushenzi, tuko bize hatufagiri. Si mlisema tufanye kazi, tumeamua kufanya kazi, oya tuko serious.
Je, makala haya yaitwaje? Mwanangu Nenda Utapata Trakisuti. Ungesikiliza mara 365 au Gudenita Tambwe Hiza na Thabit Kombo? Mwanakwetu siku ya leo anachagua Mwanangu Nenda Utapata Trakisuti. Makala haya ni maalum kwa ndugu yangu Majid Mjengwa aliyenipigia simu Januari 11, 2026. Jina langu ni Adeladius Makwega, nakutakia siku njema.
Tuko bize, kichwani tuna vitu vingi. Watu tuko bize, watu tuko bize, tuko bize, kichwani tuna vitu vingi. Watu tuko bize.
Oya wanangu we, muda mchache hautoshi, ni muda wetu kujipambania, kesho nasi tushiki bosi na riziki mafungu kipata lako, walikosa sione wazembe. Oya tuendelee kujipambania, hata wakituita makenge, na hatutegemee ushauri wa wazazi, maana si wenyewe ni wazazi. Umoja wetu hauna dini wala itikadi, hatuendeshwe ndesho ili mradi na riziki mafungu kipata lako, walikosa sione wazembe. Oya tuendelee kujipambania, hata wakituita makenge. Oh, maskini mtaji nguvu zangu, tajiri na mali zake mi wanangu. Hapa kazi tu wanangu, wakijipata na dharau walimwengu.
Tuko bize, tuko bize, kichwani tuna vitu vingi.
Bize, tuko bize, kichwani tuna vitu vingi, watu tuko bize.
Busy, busy. Raundi hii mabosi wamekasirika bwana, wanasema kama mkuweka akiba mtakula mlikopeleka mboga. Rest in peace my soldiers waliopoteza maisha kwenye uwanja wa kupambania haki.